Muda mchache mara baada ya Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, kwa mujibu wake anasisitiza kwamba yeye bado ni msemaji wa Yanga, kutoa taarifa akishutumu shirikisho la soka Tanzania yani TFF. Sasa wao pia wameamua kufunguka, hawakutaka kupoteza muda hawa, na hii ni kupitia taarifa ambayo imetolewa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Kidao Wilfred. Yeye kuna baadhi ya mambo ambayo ameyakanusha kupitia taarifa hii ambayo nakusomea hapa. Taarifa yenyewe inasema kwamba katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimwomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo si ya kweli na secretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka 2 na kumpiga faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Sasa barua hii imesainiwa hapa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Julai 25, 2022. Taarifa ndio iko hivyo, na hii ni katika ule mwendelezo ambao tulizungumza mwanzo kupitia taarifa tulioitoa mwanzo ya Haji Manara kwamba tulikuwa tukiendelea kufuatilia kwa karibu na kusubiri kwamba watamjibu ama hawatomjibu. Sasa na wao wameamua kumjibu, hawakutaka kulaza zege kwa sababu wanasema zege halilali. Kwa hiyo wao pia wametoa taarifa hii, na hii inakuja mara baada ya Haji Sunday Manara kusema kwamba Kidao Wilfred alimfuata Haji Manara na kumwomba asamehe kutokana na kauli ambayo aliitoa Wallace Karia, yani rais wa shirikisho la soka hapa nchini, kwa lugha za matusi ambazo alizitoa dhidi yake, lakini pia dhidi ya klabu ya Yanga. Hicho ndicho ambacho kinaendelea, lakini pia tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wa michezo, na wao pia wanaandika nini.